Nyinyi lazima mtubu kwa Wakenya wote na lazima muombe apology kwa kanisa ya nchi ya Kenya, because you tear gassed our mothers, you tear gassed our fathers wakiomba katika kanisa. I want to challenge them. Badala ya hii sarakasi yote wanafanya na wanapanga, they have to look after the families of the people they killed and murdered in Murang'a. Na tunajua hauwezi nunua binadamu, but at least mimi nawaomba kwa unyenyekevu waangalie hiyo familia, at least wawatoe Kiandutu, wawanunulie shamba pahali mzuri, hata kama hawawezi rudisha hao uhai, na waache siasa ya kupiganisha Wakenya, waache maneno ya tear gas. I want to tell them we are not scared of tear gas, and not just tear gas. Next time hata warushe. Kwa hivyo mimi ningetaka niseme hiyo formula ilipitishwa na Senate siku ya jana. Hiyo ni formula ya kufinyilia Mkikuyu, na ile kitu tumekuwa tukipigania ya one man, one vote, one shilling haikupatikana siku ya jana. Na Wakikuyu na watu wa Mount Kenya region, jana ilikuwa siku yetu ya machozi, kwa sababu mtu wa Murang'a ukitumia ile pesa tulipewa siku ya jana ya 7.1 billion, mtu wa Murang'a alipewa shilingi 6,800. Na mtu wa Kenya ukifanya kitu inaitwa National Per Capita Allocation, Wakenya wote walipata 7,800. Kwa hivyo Murang'a kwa haki ilikuwa tupate 8.2 billion, sio 7.1 billion. Na tena nikirudia kwa Kiswahili ndio Kenya yote isikie. Mtu wa Murang'a akipewa 6,700, mtu wa Kiambu akipewa 4,500, mtu wa Tana River alipewa shilingi 20, 20,000 shillings, na mtu wa Wajir alipata 17,000 shillings. Andũ aitũ hau tunataka kuwaambia Wakenya sio wajinga, na tunataka kuwaambia Wakenya wote we are made equal by our constitution. Mimi kuita mkutano sihitaji ruhusa ya mtu yeyote. I only need to notify them. Nataka kuwaambia watosanisha mahasla, tukiangalia maneno ya kazi ya mahasla, na wao wakiangalia kazi zao tatu za mabwenyenye na za